Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tatu, kuhusu taarifa ya maendeleo ya kesi za chama, Kamati ya Utendaji ya Taifa inawapongeza kwa dhati mawakili wanaokiwakilisha chama chetu katika kesi hizo kwa kuzisimamia kwa dhati na kwa weledi wa hali ya juu, na kuwaomba waendelee na moyo huo huo wa kuyatetea kwa nguvu zao zote maslahi ya chama. Pili, inampongeza kwa dhati naimu katibu mkuu bara Mheshimiwa Joran Bashange kwa kujitolea kwa hali na mali kufuatilia kesi za chama kwa ukaribu mkubwa na kuwapa mashirikiano ya hali ya juu mawakili wote. Tatu, inawaomba wanachama na wapenzi wa chama, hasa wale wanaoishi Dar es Salaam na viunga vyake, waendelee kujitokeza kwa wingi mahakamani kila siku ambayo kesi zetu zimepangwa kusikilizwa. Nne, kuhusu hali ya kisiasa nchini, Kamati ya Utendaji ya Taifa baada ya mjadala wa kina imeamua kuwa: kwanza, kuendelea kufuatilia kwa makini malalamiko ya baadhi ya wananchi juu ya ukiukwaji wa haki za binadamu na kisha kushauriana na wadau wote ikiwemo serikali juu ya kubaini ukweli wa malalamiko hayo, kujua chanzo chake na kuweka mikakati ya kuvikomesha hali hiyo. Pili, kuikumbusha serikali kuwa jukumu lake la msingi ni kulinda usalama wa raia na mali zao. Hivyo jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vijiimarishe kutimiza wajibu huo kwa weledi wa hali ya juu. Tatu, kuwakumbusha wananchi watimize wajibu wao wa kutetea haki na kuhakikisha kuwa Tanzania inaendelea kuwa na amani kwa kutofumbia macho vitendo vyote viovu vinavyoweza kutikisa misingi madhubuti ya taifa letu, ikiwemo umoja na mshikamano, kwamba kila mwananchi kutendewa haki bila ya kujali kabila lake, dini yake, itikadi yake ya kisiasa na wala mahala alipozaliwa. Mwisho, Kamati ya Utendaji ya Taifa inatoa wito kwa Watanzania wote kuwa kitu kimoja katika kutetea maslahi mapana ya taifa letu na watu wake, na kuendelea na utamaduni wetu wa kuhurumiana na kushirikiana katika wakati wa majaribu na wakati wa furaha. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana. Haki sawa kwa wote.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.